Kumjui. Ina maana yeye atakuwa mpumbavu, atakuwa mjinga wa kukosea, akosee kwako tu.
Mwanaume usiye na haya wewe. Mwone mandevu tafikiri blashi la chooni. Afu mbona king'ang'anizi sana?
Wewe fata mambo yako, naomba urudi nyumbani. Naomba urudi nyumbani, si nikakuharibu.
Muda mwingine wafuasi humlaumu mfalme pasipo kujua siri ya mfalme wala pasipo kujua makosa ya mfalme.
Shida yangu nini wewe ujue kama tuna mtoto?
Yaani mwanamke ukipenda mnatupa tabu sisi wanaume.
Sikia nikwambie, kama nguo zako ni chafu fua, kama uwezi chukua choma moto.
Nafahamu fika kwamba unaendaka kwa wanaume kufua nguo.
Nafua, naosha vyombo. Naona maisha yanaenda.
Nguo zangu, nguo zangu, hala hala. Leo ni mara ya mwisho.
Mama amekufulia ukiwa mdogo, kakulea, sasa hivi wewe unatakiwa ujitegemee na uwe na mke, na maana kukusaidia mambo yako.
Mengine haya kama ni kufua, sinaleta mfuaji tu. Hapo wadada wana shida na kazi kibao.
Hivi mume wako hana nguo chafu?
Uelewi, unataka kuja kupigwa bastola eti?
Haiwezekani kila nikitaka kusafiri unanuna nuna tu, unanuna nuna tu. Unataka niishi bila kusafiri?
Wewe nenda kasome. Unajua uko kwenye ukoo wasomi wenye pesa. Usiniangushe tu kwa hilo.
Nifuate mambo yangu, nifuate mambo yangu, mimi nakurupuka.
Unauma kichwa.
Kakae na mume wako, jua mapungufu yako sehemu gani. Unaweza kaongea hivyo ukiwa unaona una makosa.
Sasa mimi nimekaa hapo ongei. Kama nichukue tu simu naanza mchachapi kwa sababu na wewe siku nyingine majina ya kipanda unakuwa kama mbogo ya moto.
Sawa, sijakataa usafiri. Unasafiri begi yote limejaa hivyo nguo, naambiwa nasafiri. Safari ya siku 2.
Begi lina mambo mengi.
Ile damu kamepandikizwa. Kwanza hata si ajabu sio kauli mwanangu. Hapo nikauko kwa watu waende yeye na katoto kake.